Mimi nimekutafuta kikubwa sana, nataka tuishi na kitu ambacho ulikifanya baada ya Harmonize kuweza kufanya uzinduzi wa albamu yake, albamu ambayo imekuwa kubwa sana kwa upande wa entertainment, unajua zile, na ni kitu kikubwa sana kwake, tunampongeza. Kesho yake ukaibuka na asijikute ndo ile amefanya kwamba albamu yake ndo ile. Kitu gani yani kwa nini?
Yaani ngoja nikwambie mwanangu, sawa, yani Harmonize sawa, yani Harmonize kweli ametoa yani albamu kali, yani katika albamu kali kali kali, nyimbo zote kali sana, yani albamu yake ni kali kinoma, lakini sasa sio ndo kwamba ndo ajikute, yani kwamba ndo ilie, yani kwamba ndo ajiweke, yani ndo ajikute, yani kwamba ndo yeye ndo msanii, sio jua, yani dharau hizo. Yani ndio kweli amempa stress Diamond, sasa hivi Diamond ana stress kichizi, amekaa paka karantini ana stress, lakini sio kwamba ndo yani kwamba stress kwa Diamond ndo ana stress, yani kwamba ndo ana stress afu eti stress zenyewe ni za Harmonize. Ah ah, ni kweli ana stress, lakini sio kwamba ndo ili kwamba ndo anamwaza sana Harmonize, yani kwamba ndo Harmonize, yani asijikute.
Nilikuona kwenye safari ya Kigoma. Ukaribu wako na Mondi ni kwamba ulitokea tu au mlikuwa ni washikaji before au ilikuwaje mpaka na wewe tukakuona Kigoma?
Du, kwamba ni mshikaji na Mondi. Kwa Mondi mimi ni mshikaji wangu. Ah, wewe sio mshikaji wangu. Yani in short, yani mimi nipo kwenye kampuni ya Isba ambayo mmiliki wake au mkurugenzi wake ni Isiaka ambao ndio mume wa Diamond. Hey, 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 hey. Mume wa Diamond. Ah, Isiaka ni mume wa Diamond. Ah, maisha watu namna. Hebu tuone hivyo yani nimechapia. Kwa hiyo bwana, kwenye kuchapia lazima uchapie, wewe mwenyewe unachapia. Isiaka ni mume wa dada yake Diamond ambaye ni Queen Darleen. Nilipata nafasi kuchekesha kwenye harusi yao ya ilikuwa ni sherehe yao ya maulidi ya Queen Darleen na Isiaka. Nilipochekesha pale, Diamond alifurahi sana, alipenda sana. So ilivyotokea ile safari ya Kigoma, nipo kwenye management ambayo iko karibu na wakina Diamond na ni platform kubwa. Kwa hiyo mimi kwenda kule ilikuwa ni kama kuniongezea watu, kunifanya watu wanijue zaidi. Kwa hiyo ndo nikapata hiyo nafasi, Isiaka akanifanyia namna fulani ya tofauti. Kwa hiyo nikajikuta nimeenda. Umeona? Hela ipo. Ila ile usikate ya Diamond, ile usikate, umesikia mwana?
Ndio ile hatuwezi kuika. Okay.
Umesikia mwana? Ile Isiaka ndo amemwoa Diamond, ile usiitoe. Ile iweke kama ilivyo. Yaani yeye meneja tu aniue.
Okay, sawa.
Yaani tuendelee tu hapo.
Sawa, ngoja.
Si tuliishia hapo, hebu tusikilize pale ili tuendelee.
Hamna tatizo, mimi nakumbuka. Sawa. Wewe ni kichaa, lakini nataka kwanza tuzungumze hii nisisahau point. Kuna vitu unavyofanya ambavyo ni comedy, sio? Lakini kuna watu wanaweza wakachukulia positive, wengine wakachukulia negative. Narudi kwa Diamond. Kichekesho chako ambacho kinasema ili Diamond yeye alipata Wema, akapita sijui kwa Wema, akapata Zari, akafanyaje? Ni kitu ambacho mtu anacheka lakini kina usiriazi fulani hivi, labda hajawahi kukufuata akakwambia bwana mdogo wangu hivi vitu vingine.
Hamna, kwanza turudi kwenye ile swali la kwamba Isiaka ameoa Diamond. Ni kwamba yani baada ya kufanya kuitwa kwenye harusi, sherehe ya Queen Darleen pamoja na Isiaka, niliperform pale. Nilipo perform, of course watu wengi walipenda, walicheka sana. Kiukweli watu hawakutegemea kama ningechekesha. Kwa hiyo nimechekesha pale, baadaye nilikutana na Diamond kabisa. Niliongea naye. Si mtu ambaye ni mtu wa kawaida kama wewe tu, kwa namna fulani tofauti. Kwa hiyo nikakutana naye, nikamwambia bro, inakuwaje? Alinipokea vizuri kiukweli, akasema umenichekesha sana, uko vizuri sana. Kwa hiyo sasa baada ya kuniona pale, safari ya Kigoma ilivyotokea, nikapata sasa nafasi kama mtu ambaye nitakuwa na yani si unajua kama kufurahisha furahisha mule. Si unajua kuna yani sio kufurahisha furahisha, lakini ni opportunity ya mimi kwenda kuperform kwa sababu ile ni platform kubwa. Sawa, na nimeonekana pale kwenye ile harusi yake kwa namna fulani ambayo ni ya dada yake. Kwa hiyo mimi kwenda pale ikatokea, yani ni mtu ambaye kujibu na kujibu, lakini kuna namna fulani unajikuta uelewi, huwezi kunielewa, lakini ndio majibu hayo sasa. Kwa hiyo ni bahati, of course sio, siwezi kusema kwamba na uwezo sana, siwezi kusema kwamba najua kuchekesha sana kuliko watu wengine mpaka nimechaguliwa na kwenda Kigoma, lakini pia of course nachekesha na ni Mungu tu na management yangu pia na uwezo wangu pia ya kwa namna fulani. Na sasa ile joka ambayo naisema ya Mondi Wema sijui ni nini, hiyo mimi nilikuwa nishaifanya toka zamani.
Niliiperform tu pale na nilikuwaga nimeizungumzia zamani ili ikuwepo tu zamani. Na Diamond alikuwaga hajui kama nitaperform kile kitu. Kwa hiyo nikaiperform pale, akawa excited kiukweli.
Ni mshikaji ambaye unaonekana kila time uko na joke, una furaha. Ili mtu ajue kabisa uko serious, unakuwa katika mfumo gani? Ni maneno gani ambayo unaweza kuzungumza mtu akajua da, mchizi kweli yuko serious?
Mimi kiukweli niseme tu ukweli. Mimi yani serious, mimi nipogo serious kweli? Of course kuna muda niko serious, lakini sasa siwezi kukaa hivi kabisa ni kwamba nikaanza kuongea na wewe kwamba ni kwamba Kuna namna fulani tu. Yaani kuna muda ambao wewe kama binadamu, mimi ni mchekeshaji lakini mimi ni binadamu wa kawaida. Kuna muda ambao wewe unajikuta tu umetulia, umekaa, unaongea vitu fulani. Sasa siwezi kutoa kauli kwamba eti hii kauli nikiisema ndo niko serious. Kuna muda tu wewe mwenyewe utaona kwamba huyu jamaa yuko serious hivyo. Lakini mimi maisha yangu bwana ni maisha ya uchekeshaji tu, yani maisha ya utani ndio maisha yangu hayo. Ikitokea serious inatokea, isipotokea itajua wenyewe. Lakini ndio namna fulani ambayo maisha yangu. Siwezi kupretend.
Kuna ugumu wowote wewe kupata mchumba, yani kuapproach au uko kwenye mahusiano?
Mahusiano sina na sipo kwenye mahusiano. Sielewi pia kwenye mahusiano, lakini wasichana wanavyotuchukulia makomedian, mimi na mind sana wasichana jamani, wasichana. Yaani kisa mimi ni mchekeshaji ndio nichukulie. Yaani unajua unaweza kumfuata dem, sawa? Mambo fresh, poa. Mimi nakupenda. Acha matani mbona unanichekesha bwana. Wewe mbwa ni mimi nakuchekesha. Mimi nakuchekesha vipi? Mimi niko serious hapo. Yaani mtu anaongea kabisa, unamwangalia, unamface kabisa, unaongea sasa unapozingua kabisa. Kadri unapozidi kuwa serious ndio unapoona unamtania. Unaamua sasa unalia. Hey! Ndio unamuua kabisa. Kwa hiyo mwanangu, sisi wachekeshaji tuna shida sana kwenye swala la kuwaaminisha wanawake katika mahusiano kwamba sisi tunataka tunakupenda kweli kimapenzi. Kwa hiyo ndio hivyo mwanangu. Yaani da wanawake watatuua kwa kweli. Mimi niko serious jamani, kuna namna fulani mimi pia na kiu. Napata namna fulani ya kuchangamfu. Ah, bwana wanawake bwana. Nioneni huruma basi. Yaani bwana mimi nikufuate mwanamke. Ni mchekeshaji ndio, ni kazi kama wewe unavyoenda benki, unavyoenda hospitali kutibu watu, mimi naenda kutibu mbavu za watu. Ni kazi yangu, nikirudi nyumbani nataka uchangamfu na hisia ya uchangamfu bwana. Kwa hiyo tufe na kiu.
Okay, tuzungumze changamoto ambazo labda unakutana nazo kwenye Cheka Tu. Kuna vitu vyovyote ambavyo vinakukata labda kabla ya show? Yani unajua kila kitu kina vikwazo, unaelewa, unajua zile. Hata kwenye utangazaji sometimes unaona wakati tunafanya interview hapa, manager akasema msiulize hichi. Kwa hiyo labda mimi nilikuwa nimepanga kitu fulani, unajua kwamba nikipita hii engo na hii na hii nitapata kitu fulani. Kwa hiyo inakuwa inakukata. Kuna situation zote ambazo unakutana nazo kwenye stand up comedy yako hiyo ambayo umepata platform hiyo kubwa ambazo zinakukata wewe kwa upande wako?
Kwa hiyo kauli ya meneja imekukata.
Sana. Kiukweli kauli ya meneja imenikata.
Sawa bwana, wewe katika tu, lakini issue ni kwamba of course na sisi kwenye Cheka Tu huwa unakuta umeandaa joke yako mwanangu, unaikubali kichizi mchizi wangu, alafu unampelekea anaikata, unampelekea yule ambaye anakagua material, alafu anasema haichekeshi, inakataga kwa yoyote. Kwa hiyo mimi mwenyewe kama ulivyokatika leo na mimi nimekatika hivyo hivyo, huwa nakatika hivyo hivyo. Kwa hiyo binadamu kama binadamu lazima ukatike.
Sema ndio ile lazima tutakaeka hata kidogo ka kipande ndio ile.
Si mtakutana naye tu baadaye siaka. Na meneja Yakubu.
Tuzungumze sasa kwa vijana ambao labda wako mtaani, unajua zile kuna vijana wengi wana vipaji lakini wanaogopa kuonyesha vipaji vyao, sio tu kwenye kuchekesha, kuna wengine ni wasanii, wabunifu wa vitu mbalimbali. Kwako wewe bado ni kijana, una muda mrefu sana, unajua zile, neno gani la kuambia?
Neno la kwa sasa hapa ni serious sasa, unajua mtu wa serious hapa, nimekaa serious naongea na watu serious. Niko serious. Vijana nisikizieni sasa. Vijana cha kuwaambia bado hatujafika, bado hatujatimiza ndoto zetu ambazo tunazitaka. Cha msingi ili utimize ndoto yako, mimi siwezi kusema kama nimetimiza ndoto yangu bado, at least kuna namna fulani ambayo nilikuwa natamani kufika sehemu fulani, at least sasa hivi at least nimeweza kufika. Kwa hiyo cha msingi ninachowashauri vijana wenzangu, tuamini katika vile ambavyo tunavifanya. Tuamini katika vipaji vyetu, tuamini katika kile ambacho unakiamini wewe. Of course kuna ushauri, si ndio? Lazima uombe ushauri kwa watu, lakini sasa kuna ushauri wa kuchukua, kuna ushauri wa Unauchukua lakini unausikilizia hapo, ushauri gani? Unaachana nao. Kwa pia nidhamu, heshima. Usimheshimu usimheshimu mtu kwa sababu ana hela, usimheshimu mtu kwa sababu ana maisha mazuri, usimheshimu mtu kwa sababu anakuzidi umri, usimheshimu mtu kwa sababu tu anakuzidi kitu fulani. Mheshimu mtu yoyote. Mimi ngoja nikwambie kitu kweli, sawa? Mimi I think moja kati ya vitu ambavyo vilinifanya niwe Cheka Tu au nisainiwe Isba ni nidhamu ambayo ni heshima ambayo nilionyesha. Mimi nimekutana na Isiaka mwanangu. Tulikuwa Golden Fork sehemu fulani tunakula. Hiyo eti Golden Fork sehemu fulani alafu nimeitaja. Tulikuwa Golden Fork tunakula, sawa? Nipo mimi, Koi, Isiaka tumekaa pale. Naongea yani sasa Isiaka alivyokuwa ni wa kawaida kichizi, yani mpaka sikuamini, yani nikawa nahisi kama huyu ni mchizi fulani. Anaonyesha mwanangu mimi nakukubali sana. Video yako hii hapa sijui Big Way aliposti mwanangu. Sasa mimi kuna namna fulani fresh, yani unajikuta tu unaongea naye hujui, yani lazima yani naishukuru Mungu na hicho kitu ambacho nilikionyesha kwake ndio ikanifanya pia hata nisainiwe hapa. Kuna mtu anaitwa Yakubu, meneja wangu. Nikutana naye Mlimani City. Of course ningemuona, unajua ndio alikaa kiutu uzima kwa namna fulani ya hela, lakini ningejikuta unajua kuna ile hasa ile siku nimetoka kwenye walikuja kwenye show yetu ya Mlimani City ya Cheka Tu. Hasa walivyokuja mimi si nimeperform afu nimechekesha. Alafu yeye kuna ile namna fulani kila mtu anakuita, kuna mtu Jomasa Jomasa Jomasa, unajua. Sasa nikajikuta kama ile huyu Yakubu mimi si malaya, mimi si mjui, unajua shobo. Nisingesainiwa. Kwa hiyo cha msingi ambacho nawashauri ndugu zangu, vijana wenzangu ambao tunatamani tufike katika malengo yetu, nidhamu, focus, kujituma, kuamini katika unachokifanya basi. Alafu pia na Mungu mtangulize kila siku. Mimi namuomba Mungu, Mungu hebu si unajua juzi jana nimekuomba tu muda sio mrefu eti. Sawa, tupambane.
Okay, hapo ulikuwa serious. Kuna kitu ambacho mimi ingawa tuko na meneja hapa, lakini kwa nataka nikuulize wewe person, unajua uko na management, lakini kuna watu wengi sana wanaanzisha platform zao mtandaoni kwa ajili ya future yao, unajua zile, na pia wewe pia unafanya uchekeshaji kwenye stand up comedy ya Cheka Tu, na una uwezo pia wa kuifanya hiyo ambayo unaifanya ukaitengeneza katika namna fulani, kama msemo wako ambavyo unaotumia kwa namna fulani, ukajiita Joe Master, ukajiweka YouTube na ukapata subscriber na pia ukawa unaingiza kipato.
Kwa namna fulani.
Haujawaza kitu kama hicho?
Hiyo kitu ipo na YouTube ipo kwa namna fulani ya tofauti lakini cha msingi tu watu wakae tu, yani kama walivyoweza kuniangalia kwenye ile video wakasambaziana zile video zangu za corona, sawa. Pia hata kazi zingine nitakazozitoa wazisupport, na nitakavyoanzisha YouTube channel yangu nikianza kupost video zangu YouTube. YouTube ipo. Sasa issue ni kuposti sasa na watu kuja kukuangalia kwa namna fulani ya tofauti. Hapo ndio mtiti. Kwa hiyo cha msingi kwa niwaombe tu watu. Sasa ninaachia kitu changu YouTube. Je, mtakiangalia? Je, au je mtanikaushia? Je, kwa namna fulani ya tofauti.
Nipe wachekeshaji ambao labda wewe unawakubali kwa namna fulani
Ya tofauti. Weka namna fulani safi kabisa.
ya tofauti.
Wachekeshaji ambao mimi nawakubali kiukweli kwa Tanzania. Kwa Tanzania kiukweli namba moja ni namkubali sana Joti. Miaka kama mingapi yote unachekesha na watu bado wanakuelewa mwanangu, sio kazi nyepesi. Mimi mwenyewe natamani niwe hivyo. Sawa. Kwa hiyo Joti ni mtu fulani ambaye tutabaki kumheshimu. Babu Mkombe haonekani sasa hivi, hayupo kwenye TV, lakini still bado namkubali sana. Ni mtu ambaye aliniinspire sana. Sasa tukija kwenye watu ambao wanachekesha sasa, kwa wachekeshaji wa sasa hivi sasa, au tunawataja ma legend, tuwape heshima zao. Kuna mtu anaitwa Deogratias, mmoja kati ya watu ambao wananichekesha sana kwa sababu ni mmoja kati ya walionifundisha mimi kuandika stand up comedy, kwa sababu amesomea pia hizo jokes. Pia nipende kumpongeza Kiumbe Hai, namkubali sana Kiumbe Hai. Of course ni comedians wote Cheka Tu. Yaani in short mwanangu mimi, na wakubali wachekeshaji wote wa Cheka Tu. Wachekeshaji wengine nawakubali, lakini sio kwamba ndo nawakubali, yani kwamba ndo ile hata wacheka tu sio kwamba ndo nawaelewa, yani kwamba ndo ile, kwamba ndo kwamba yani kwamba Deo, eti kwamba Deo kisa nimemtaja hapa ndo kwamba eti namkubali, namfuatilia sana. Mimi kuna watu nawafuatilia. Sio kwamba ndo wajikute ndio kwamba. Of course kuna Oka Martin na Kapoza wanafanya vizuri sana. Amezima taa. Amezima taa huyu.
Utaki maendeleo yetu, si ndio? Kwa nini ishie charge sasa? Kwa nini ishie charge? Eh?
Okay, tumepiga story nyingi sana na kuna vitu vingi ambavyo huenda mtu ambaye ataitazama hii interview atajifunza, ingawa umezungumza kwa namna fulani ya tofauti ya comedy ambapo kuna mtu akiangalia anaweza akaa anacheka asipate ule ujumbe. Labda ushakutana na kitu kama hicho. Kwa mfano kwenye ujumbe wako wa corona, unajua kuna mwingine anaweza akaendelea tu kucheka asipate ule ujumbe. Kuna kitu ambacho ulishawahi kufanya cha kufikisha ujumbe lakini katika namna fulani ya kuchekesha, alafu mtu akashindwa kuupata ujumbe akabaki anacheka.
Ujumbe, kuna ile komedi yangu ile ya of course jokes zangu nyingi zipo yani hivi unajua ushai kuongea kila kitu ni pumba, afu wewe mwenyewe unahisi pumba, afu kina elimu lakini hujui kama kina elimu. Sasa ni kwamba kuna ile joke ile ya mama, wazazi wa Kiswahili huwa watoi maagizo bado wanatuvuruga. Wewe Juma, umeona hiyo haya masufuria yako machafu, acha hivyo hivyo. Si ni sukari lamba yote. Of course inafundisha ni kwamba wazazi wa Kiswahili waga hawaendi straight, wanatuvuruga vuruga. Ambapo wewe mwenyewe sasa, kama wewe mwenyewe sasa, yani siwezi kukaa kwamba nikakwambia elimu ni hii hapa. Lakini wewe mwenyewe kaa, angalia, changanua, wewe ni mtu mzima ambaye unajielewa, huwezi kuelekeza kila kitu, elewa kwamba kile unachochekeshwa kina elimu ndani yake. Hata hiyo corona. Corona sio kwamba watu wanahisi wamechukulia negativity sana kwamba labda nawahamasisha, labda nachochea. Mimi ambacho hata Mheshimiwa Rais amekisema, tusitishane. Usitutishe. Yaani corona usijikute ndio ili, yani usitutishe, yani usitutishe. Rais mwenyewe amesema kwamba oya corona usitutishe, yani tusitishane. Sio, umeelewa? Mimi si kwamba paka rais mwenyewe kuona kwamba nilichokiongea yani mimi sijui kama aliona hivyo, lakini alikiona kwamba paka akatumia ule msemo wa usitutishe, kwamba aliona kwamba kuna namna fulani ya tofauti. Huyu kijana anatoa ujumbe ila kwa njia ya comedy. Yaani comedy ni njia nyepesi sana ya kufikisha ujumbe, tofauti na kukaa na kuanza kuongea kwamba oh jamani corona ni mbaya, corona si nini nini, yani vitu fulani kututia, yani unajua kuna namna fulani tunatiwa ni kitu fulani unabaki nalo hivi mwanangu unaanza kutishika. Sio, unaelewa? Lakini comedy, ukitumia comedy inafika kwa uharaka, watu wanacheka lakini wanapata ujumbe. Kwa hiyo hata ile video ya corona imefika kwa uharaka kwa sababu inachekesha, then umo umo ndani inatoa ujumbe kwamba tusitishane, ni ugonjwa tu, yani ni ugonjwa kama ni ugonjwa tu, yani sio ndo tuogope, tuwe na tahadhari lakini tusiogope. Tahadhari tuwe nayo lakini sio tusitishane, yani tusitishane. Kuwa na tahadhari ila usitutishe.
Sawa, mimi naweza nikasema kwa sasa mwaka 2020 ni mwaka wako na mwaka mwingine ambao utatokea. Kiukweli nachokuomba ni kwamba endelea kufanya zaidi kwa sababu chochote kile ambacho utagusa kinaenda, unajua zile. Kwa mimi ninavyoona, mimi nakufuatilia sana, nafuatilia sana Cheka Tu. Moja kati ya kichekesho chako ambacho labda tu nikwambie na kikubali sana, ni kile ambacho unazungumza kwenye show, masuala ya kupiga show, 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 show yani.
Shosho yani ukipata demu mkale, ukipata wewe piga show kali, piga show show yani leo oh yeah. Oh yeah. Ba! Nigga yeah, hiyo. Yani unajua ukipata demu sawa mwenye hela, yani usiwe kinyonge. Wewe usikae kinyonge. Piga show kali yani. Wewe upata videmu ambavyo wewe ndo unavipa hela. Tafuta demu mwenye hela akusaidie katika maisha yako, shauri kali hivyo hivyo na utangazaji wako, utaona kama utafanikiwa.
Bwana, shukrani sana, lakini kwa kumalizia tuambie mipango yako ya 2020 imekaje?
Mwanangu, mipango ni mingi, siwezi kuisema, siwezi kuambia watu kama mimi mipango yangu ni mipango gani. Wewe unataka yani mipango yangu inakuhusu nini? Yaani mipango yangu mimi inakuhusu nini wewe? Yaani mimi na mipango mingi ambayo siwezi kuisema. Of course mipango sio matumizi. Tunapanga vitu vingi sana. Hata mwaka jana mimi nilipanga vitu vingi ambavyo kuna vichache ambavyo vilitimia na kuna vichache ambavyo havikutimia. Of course mwaka 2018, 2000 ngapi? 2020 nilisema kwamba kuna video nilisema kwamba mwana nitakubali, yani watu tu watanijua. Na Mungu amesaidia kwa namna fulani tofauti, wamenijua kwa hii video. Sasa niwaambie tu watu, siwezi kuahidi vitu vingi, wanifuatilie basi. Hicho ndio ninachokuambia, wanifuatilie tu. Yani nisiongee mengi, nisiwaahidi kwamba mimi si nitawapa magari, kwamba mimi si nitawapa labda hela, labda nitawapa mademu. Issue ya kuambia tu kwa namna fulani tofauti. Niamini basi, nifuatilie basi. Ingia kwenye Instagram yangu ya Jol Massa, JOL Massa, follow. Imeisha hiyo.
Bana, big time sana kwa management ya Isba Entertainment ambao wanamsimamia Joe Master, ameweza kutupa time ya kuzungumza naye. Tunaweza tukatoa big shout out nyingi sana, lakini kikubwa ni wewe kuendelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu as a Bongo Touch, Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu.
Alafu sasa mimi mtangazaji, kuna zile umoja nipa zile opportunities za kutoa shout out, tunaziga zile shout out. Toa shout out kwa wanangu watano. Wewe nikupe sasa ngoja nikupe sana mimi.
Sasa hizo unajua zilikuwa zamani sana.
Kwani tusikumbushie mambo ya zamani na leo nataka ubaki tu sasa hivi.
Nipe.
Shout out kwa mwanangu Yakubu meneja. Shout out kwa mwanangu Isiaka Mtolo. Shout out kwa mwanangu kaka mkubwa. Shout out kwa mwanangu Oya Sopo. Oh, shout out kwa mwanangu ni wengi ila shout out yani. Ni shout out kwa Isba the Company Limited Entertainment kwa namna fulani ya tofauti. Baki hivyo hivyo sasa, kama tutaona kama utafanikiwa kwa namna yoyote.
Bana, asante sana bana. Behind the camera ni Linus AS.